Pole na uchovu wa safari, lakini hongera kwa kurudi na alama tatu nyumbani.
Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumecheza mechi yetu salama, tumepata matokeo mazuri na kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumerudi salama na tusharudi Dar es Salaam leo. Kama tunavyoongea sasa hivi ndio tumeingia kutoka Mbeya.
Safari ya kutoka Mbalali kuitafuta Dar es Salaam pengine ilikuwa ni rahisi au ilikuwa ina ugumu kiasi gani?
Haikuwa na ugumu, safari ni safari, kwa sababu tulikuwa tunajua tutakwenda kucheza na Ihefu Mbeya tena Mbalali. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tumejitayarisha nacho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, tumekwenda safari yetu salama, tumecheza mchezo wetu salama, tumepata matokeo mazuri na tumerudi Dar es Salaam hii usiku wa leo.
Mmefanikiwa ndani ya mechi mbili, ikiwa moja upande wa FA, lakini kwa ligi kuu mmeondoka na mabao 7. Ipi tafsiri ambayo tunaweza tukasema kuelekea maandalizi ya tarehe 16 kwa kuzungumzia dabi ya Kariakoo? Inaweza ikawa ni mwendelezo mzuri wa kile ambacho kimefanyika.
Kubwa ni kwamba tulikuwa tumefocus katika michezo hii miwili. Mchezo wa FA na mchezo wa ligi. Kwa hiyo mchezo mwingine ikifika wakati wa kuzungumzia tutazungumzia. Lakini leo tutazungumzia kile ambacho kilipeleka Mbeya na kisababisha leo tumerudi kutoka Mbeya. Kwa hiyo mambo mengine ikifika wakati wake tutazungumza.
Naam, tulishuhudia kikosi ambacho kilicheza mechi ya Simba Sports dhidi ya Ihefu. Kuna baadhi ya wachezaji walikosekana tofauti na matarajio ya mashabiki ambao ni wachezaji wa 12. Pengine labda inaweza ikawa ni mbinu ya mchezo wa tarehe 16.
Hapana, kama nilivyosema awali kwamba mchezo wa tarehe 16 ukifika wakati wake wa kuzungumza utazungumziwa. Lakini mimi pamoja na technical bench yetu chini ya mwalimu wetu Robertinho, maamuzi ya kuchezesha mchezo wachezaji cheza jana yale ni maamuzi ya technical bench. Halafu kubwa nataka niwaambie kitu kimoja. Wachezaji wale wote mnaowaona pale ni wachezaji wa Simba. Wamesajiliwa na Simba. Simba waliowasajili wale kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo kuitumikia Simba ni wajibu wao. Kwa hiyo mimi nashangaa nyinyi mnauliza si nani ilikuwa nini? Hivi kama tulicheza watano, lakini tulicheza 11, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Sawa, sasa mimi naomba kwanza tuwaheshimu wale kwamba ni wachezaji wa Simba vile vile.
Mwalimu, utanisaisha kwenye hili kama nitakuwa nina siko sahihi kwamba furaha ya kila kocha ni kupata matokeo, lakini amani ya kila kocha ni kupata ubingwa.
Naam.
Pengine unaiona Simba Sports kwenda kushikilia kombe
Labda niseme kitu kimoja, nimeshasema maneno haya na narudia. Na maswali yenu ni haya haya ya kurudia. Nimewaambia hivi, ligi yoyote ile ni kama vile marathon. Sisi tuko kwenye ligi ya marathon na bado tuko kwenye race. Kwa hiyo nani atakuwa bingwa, nani anaongoza, atafanya nini, the end of this league tutajua. Lakini sasa hivi sisi focus yetu ni kuendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho. Kuna ile kauli ambayo kila siku napenda kuitumia, haiwi mwisho mpaka ifike mwisho.
mpaka ifike mwisho. Jenerali Moses Phiri tumtegemee kumuona tarehe 16.
Sasa hayo nataka nitabiri. Moses ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Moses kuitumikia Simba ni wajibu wake, si ombi. Amesajiliwa na Simba, ametolewa Zambia alikuja kutumikia Simba. Kwa hiyo ukitaka kumtaja mchezaji mmoja mmoja, hao wote ni wachezaji wa Simba. Atakayekuwa tayari kutumikia Simba atapewa nafasi ya kutumikia Simba.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Siku zote naambia mimi najua wala kuna sababu ya kuzungumza neno wala kumung'unya maneno. Wapenzi na washabiki wa Simba ni wachezaji wetu wa 12. Technical bench tunawaheshimu sana wale kwa sababu ni wachezaji wetu wa 12. Kwa hiyo kubwa yote ni kwamba tujiandae tu, kila mtu kutimiza wajibu wake.
Mwalimu, shukrani sana.
Na mbarikiwe sana.
Sana.